Hadithi inaanza kwa kumtambulisha dogo fulani hivi ambaye anaitwa Pele. Ni mvulana mwenye umri wa miaka 12. Huyu dogo ana aibu sana na ni mtulivu kinoma. Dogo huyu hanaga marafiki na ni wachache sana wanaofahamu kuwa wanasoma naye hapo shuleni, hali inayomfanya ajihisi kama sisimizi mdogo kwenye kichuguu kikubwa. Pele pia anampenda kwa siri Amanda. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema anamkrashia Amanda ambaye ni mmoja wa wanafunzi wenzake, lakini huyu Amanda ni maarufu sana hapo shuleni na wala hajui hata kama anasoma na mwanafunzi anayeitwa Pele. Huwa inatokea bana, unamkubali mtu alafu ajui hata jina lako. Amanda ana dada yake anayeitwa Aida. Huyu naye yupo darasa moja na Pele, ila Aida ni kinyume kabisa cha Amanda. Wakati Amanda yeye ni mpole na anaijali sana kuhusu muonekano wake na urembo aliokuwa nao, ila huyu dada yake ni mjanja mjanja tu, tena asiyejishughulisha sana na mambo ya urembo wala muonekano wake. Siku moja baada ya shule, Pele akiwa anakula zake epo, mara anasikia vurugu kwa chini. Anachungulia kwa tahadhari na kugundua kwamba wanafunzi wawili walikuwa wakimnyanyasa mvulana mmoja. Bila kufikiria mara mbili, Pele anarusha lile epo kwa wale wanyanyasaji na kumlenga mmoja kichwani, na anakuwa amemsaidia yule mvulana, lakini kwa bahati mbaya wale madogo wanyanyasaji wanamuona na kuanza kumkimbiza. Pele baada ya mbio kali anaamua kuingia kwenye kichaka na kujificha. Ghafla sisimizi mmoja anapanda mguuni mwake na kumng'ata. Pele anahisi mwasho lakini hapata hofu. Baada ya kuhakikisha wanyanyasaji wameondoka, Pele anatoka mafichoni na kugundua kuwa amesimama mbele ya nyumba ya zamani sana ambayo haikuwa na watu. Kabla hajachukua hatua, kumbe yule sisimizi alikuwa bado yuko mwilini mwake na anamng'ata tena maeneo ya shingoni. Mara moja Pele anahisi kizunguzungu na kuanguka chini. Akiwa katika hali ya kupoteza fahamu, anamuona mtu fulani akimkaribia, lakini kabla hajajua ni nani, Pele anapoteza fahamu. Baada ya masaa kadhaa, Pele anazinduka na kugundua kuwa usiku ulikuwa tayari umeshaingia. Anakimbia nyumbani na moja kwa moja anakwenda kulala bila hata ya kula chakula cha usiku. Usiku huo Pele anaota ndoto ya kutisha ya maelfu ya sisimizi wakimzingira. Anapozinduka anahisi kuwa jambo la ajabu limeanza kumtokea, kwani alianza kuona kama ameamka na kwenda kuchukua vitu vitamtamu vyenye asili ya sukari na kuanza kuvila. Asubuhi inayofuata Pele anaamka na kuelekea bafuni. Anapojitazama kwenye kioo anagundua kwamba mdomo wake ulikuwa umechafuka sana kwa chokoleti, lakini hilo si jambo la pekee la kushangaza. Kulikuwa kuna vifungashio vingi vya chokoleti na pipipipi, yani vyakula vitamtamu. Ina maana ile ya jana haikuwa ndoto, bali ni kweli aliamka na kwenda kwenye store moja kisha kujichukulia mizigo kuja kuigonga hapo usiku kucha. Wakati wa breakfast nao ulifika, Pele anakamata boksi la maziwa lakini linamng'ang'ania mkononi. Kila anapojaribu kuliachia inashindikana, ni kama vile amekuwa na gundi mkononi. Baba yake analazimika kumsaidia kulitoa. Baadaye anaposhika glasi ya juisi inampasukia mkononi mwake, lakini hajaumia wala nini. Hali ile inawashtua wazazi wake na kuhisi kama dogo anataka kujiumiza ili asiende shule. Wakamtimua chapo akimbie shuleni asije akaleta za kuleta hapa. Akiwa shuleni, Pele anazidi kushangaa jinsi mambo yanavyozidi kuwa mabaya. Wakati wa somo la michezo anajaribu kufungua mlango wa mazoezi, lakini kwa bahati mbaya anajikuta amevunja kitasa na sehemu ya mlango. Tukio hilo analishuhudia Wilhelm na kumshangaa sana Pele. Mbaya zaidi, wakati wa mazoezi anajikuta akiwa ana uelewa mkubwa sana, spidi na nguvu za ajabu zinazomwezesha kumgusa tu mwalimu wake, lakini mwalimu anaanguka chini kama sijui amepigwa na nini. Tukio la pili hilo ambalo pia William analishuhudia, la kwanza la kuvunja kitasa na la pili la kumpiga mwalimu. Huyu William akaona ngoja, kutakuwa kuna kitu hapa. Pele akiwa njiani kurudi nyumbani, Pele anamfuata. Huyu William ni yule mvulana aliyesaidiwa na Pele dhidi ya wale madogo waliokuwa wanamnyanyasa siku iliyopita. William anamshukuru Pele kwa msaada wake na kuanza kuzungumzia jinsi Pele alivyomwangusha mwalimu kwenye mazoezi. William pia anamshangaa sana Pele kuwa na uwezo wa kuweza kung'ofoa kile kitasa cha mlango na anamwambia huenda utakuwa una nguvu za ajabu ujue, lakini Pele anakataa jambo hilo sababu yeye mwenyewe hata ajui. Wakati wakiendelea kuongea pale, wanamuona jamaa fulani hivi muokota uchafu upande wa pili wa barabara ambaye alikuwa anaangalia kwa macho makali kinoma. Pele akahisi wasiwasi na akamwambia William kwamba mimi naishia zangu bana. Kaondoka zake ule dogo na kurudi nyumbani. Katika tukio linalofuata, mwanaume huyo huyo anaonekana nyumbani kwa kina Pele nje akiwa anasoma habari kuhusu baba yake Amanda ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya kibiolojia inayoitwa Exofarms. Siku inayofuata shuleni, Pele anamwendea William na kumweleza kuhusu sisimizi aliyemng'ata na matukio ya ajabu ambayo yamemtokea hivi karibuni. William ambaye ni shabiki mkubwa wa mashujaa wenye superpowers au kwa jina lingine unaweza ukasema nguvu za ajabu, anasisimka sana kwa kusikia taarifa hizi. Anaamua kumpeleka Pele nyumbani kwao ili kumsaidia kugundua ukweli kama ni kweli ana nguvu za ajabu au la. Wakiwa nyumbani kwa kina William, wanafanya majaribio mbalimbali ili kuthibitisha kama kweli Pele ana hizo nguvu za ajabu. Matokeo ya majaribio hayo yaliwashangaza, kwani kila jaribio lilidhihirisha kwamba Pele ana uwezo kuwazidi wanadamu wengine. Bila kupoteza muda, William anapendekeza waanze kubuni mavazi atakayovaa Pele wakati akiwa anapambana na wahalifu, maana kazi kubwa ya watu wenye superpower ni kusaidia watu wengine. Pele na William wanaamua kuelekea kwenye parking ya magari iliyopo kwenye basement. Sehemu kama hizi uhalifu Mara nyingi huwa unatokea. Wakiwa wanangoja, Willem anapendekeza jina la Antboy kama ndio litakuwa jina la siri la Pele. Kisha Willem anaondoka kwenda kutafuta chakula, akamwacha Pele peke yake kwenye ile parking. Muda si muda, Pele anasikia mwanamke akipiga kelele na anaomba msaada, na begi lake lilikuwa limeporwa na mwizi. Bila kusita, Pele anamfuata mwizi akiwa amevalia mavazi yake ya Antboy. Hata hivyo, mwizi anaanza kwa kumdhihaki akifikiri Pele ni mtoto mdogo tu anayejifanya kwamba yeye ni shujaa. Pele anaanza kupata uoga na kuanza kurudi nyuma. Cha kushangaza, anafika ukutani na kuendelea kupanda ukuta kinyumenyume kama sisimizi. E bana e. Uwezo wa Pele unamshtua mwizi ambaye sasa anatambua kwamba huyu dogo sio wa kawaida. Mwizi anajaribu kukimbia, lakini Pele anamrukia na kwa urahisi kabisa anamdhibiti. Baada ya muda, William anarudi akiwa na chakula na anashangaa kuona maafisa wa polisi wakimpeleka mwizi waliyemkamata. Pele anamuita William pembeni na kumweleza kilichotokea. Anajaribu pia kumwonyesha ujuzi wake wa kupanda ukuta, lakini safari hii anashindwa na kuanguka chini. Wakiwa nyumbani, Pele anaanza kujiuliza kwa nini alishindwa kutumia uwezo wake kwa mara ya pili. William anahisi kwamba labda Pele anahitaji nguvu zaidi. William anapendekeza Pele ale vyakula vitamu ili kurejesha nguvu zake. Baadaye William anamrekebishia mavazi yake Pele na kumwekea mkanda, huku anasisitiza mkanda huo uwe unabeba pipipipi na vyakula vingine vitamu vitamu, na anatengeneza glavu ya kisasa ambayo inakuwa imeunganishwa na simu ya mkononi. Wakati utambulisho wa Antboy ukibaki kuwa siri, anazidi kuwa shujaa wa watoto na vijana kwa kuwazuia wanyanyasaji mashuleni. Pele kwa upande wake anajawa sana na furaha kwa sababu hatimaye amekuwa maarufu. Hata hivyo, William anamuonya Pele, shujaa wa kweli hufanya matendo mema bila ya kutafuta umaarufu. Pele akajivunia mafanikio makubwa na anapuuza onyo hilo. Filamu inahamia kwa Amanda ambaye kwa furaha anapamba chumba chake kwa picha za Antboy. Ghafla mziki mkubwa unasikika kutoka chumba cha dada yake Aida, jambo linalomshtua Amanda, na mabishano makali yanazuka kati ya dada hao wawili, na Aida anaamua kuondoka kwa hasira. Amanda anapogeuka kuelekea kwenye kioo chake, anaona taswira ya mwanaume akiwa amesimama dirishani. Anaogopa na kuanza kupiga kelele. Aida akasikia kelele za dada yake, anakimbia kwenda kumsaidia, lakini anapofika mwanaume huyo wa ajabu anakuwa tayari ameshamteka Amanda na kutoweka naye, lakini mkufu wa Amanda ulianguka chini. Siku inayofuata shuleni, Pele anahisi huzuni kwa sababu Amanda hayupo darasani. Ghafla wanafunzi wanakimbia upande wa jengo baada ya kumwona mtu akiwa amening'inia juu ya paa. Antboy anakimbia na kwenda kumuokoa mtu huyo, lakini anapofika kumuokoa anakuta ni kikaragosi tu. Aida ndiyo aliyemweka mdoli huyo hapo ili Antboy aje kumsaidia kwa lengo la kumwambia Antboy kuhusu utekwaji wa dada yake. Baada ya kukutana, Aida anamuonyesha video ya Amanda akiwa amefungwa ndani ya sanduku la kioo na kumuomba msaada Amanda akamsaidie mdogo wake. Aida pia anamwambia kuhusu mtu anayejulikana kama The Flare aliyemteka Amanda na kumtumia baba yao video hiyo. The Flare anataka fidia ya dola milioni 20 na pia akishapewa pesa hizo anataka baba yao ajiuzuru kama mkurugenzi wa kampuni ya Exofarms. Na wakumbusha kwamba huyu Pele anamkrashia sana Amanda, ila ndo hivyo tu, ni watu wa ligi mbili tofauti. Kwa hiyo Pele anaamua kukubali mara moja kwenda kumsaidia Amanda bila kufikiria mara mbili. Antboy anampeleka Aida kwa William, lakini William anapata hasira kwa sababu walikubaliana kwamba hawatomshirikisha mtu yeyote, ila Pele anamshawishi kwamba Aida anaweza kuaminika. Na hata hivyo Aida bado hajajua Antboy ni nani, kwani bado hajamvulia maski. Wanatazama video ya Amanda pamoja na William anatania kwamba baba yake na Amanda anafanana na Lex Luthor ambaye ni mhalifu mkubwa sana kwenye katuni za DC. Kauli hii inamkasirisha Aida, lakini Antboy anawatuliza. Aida anadhani kwamba The Flare anaweza kuwa ni mtu aliyelenga kuchukua nafasi ya baba yao katika kampuni ya Exofarms, kampuni ambayo inatengeneza dawa za magonjwa yasiyotibika. Wakati Aida akielezea nadharia zake, Antboy anahisi harufu ya ajabu kutoka kwenye mkufu wa Amanda ambao Aida alikuwa nao, na hapo ndipo wanakuja kugundua kwamba Antboy ana uwezo wa kunusa kwa haraka, hivyo wanaamua kutumia nguvu hiyo na kuanza kumtafuta Amanda, kwani Antboy ana uwezo wa kunusa, hivyo anafuata tu harufu inapomuongoza. Katika harakati zao wanajikuta mahali ambapo Pele aling'atwa na sisimizi mwanzoni kabisa. William anasimulia kwamba nyumba hiyo iliwahi kumilikiwa na mwanamke mzee aliyeitwa Bibi Malkra ambaye mwili wake ulipatikana wiki mbili baada ya bibi huyo kufariki. Licha ya hadithi ya kutisha, Antboy anaamua kuingia ndani ya nyumba hiyo na anaelekea chini kwenye basement. Antboy anakutana na maabara iliyojaa vifaa vya kisayansi. Wakati anachunguza, mara anamuona Amanda akiwa amefungwa ndani ya sanduku la kioo. Anajaribu kumwokoa, lakini ghafla The Flare mwenyewe anatokea na kuanza kumtishia Antboy. Kisha Antboy anajikuta ameingia kwenye sanduku lingine bila hata yeye mwenyewe kujua. Antboy akiwa amekasirika anaanza kumwomba The Flare amwachie Amanda, lakini The Flare anafichua kwamba yote anayoyafanya ni kulipiza kisasi dhidi ya baba yake Amanda ambaye alimharibia maisha kipindi cha nyuma. Filamu inaamua kutupa the flashback ya matukio ya nyuma ambapo The Flare anaonekana alikuwa ni biochemist mashuhuri katika kampuni ya Exofarms, Akiwa anachunguza aina adimu ya sisimizi aliyekuwa anaitwa Formica aquilonia, ambayo sisimizi huyu ana kemikali ya nadra sana inayoweza kutibu magonjwa mbalimbali ya mwanadamu. Baada ya utafiti wa muda mrefu, The Flare alifanikiwa kutengeneza serum yenye nguvu kutoka kwa sisimizi hao kwa matumizi ya kuokoa maisha ya mama yake Bibi Malkra. Hapa sasa tunafahamu kwamba Bibi Malkra alikuwa ni mama wa huyu The Flare. Kwa sababu alikuwa ameshapata serum, akaamua kuiweka kwenye sindano na kumchoma mama yake. Dawa hiyo ilisababisha uvimbe wa mama yake The Flare kupungua na hali yake ya kiafya ikaanza taratibu kuimarika. Lakini kwa bahati mbaya, baba yake Amanda alisimamisha utafiti huo kwa sababu kampuni haikuwa na pesa za kutosha kuendeleza utafiti huo. Baada ya suala hilo, The Flare akaanza kukosa nidhamu kazini na mwisho wa siku baba yake Amanda akaamua kumfukuza kazi. Muda mfupi baadaye, Bi Malkra alikuja kufariki na The Flare alibaki akiwa ameathirika kihisia. Kutokana na huzuni hiyo, The Flare ndio alianza kupanga njama za kulipiza kisasi dhidi ya Exofarm na baba yake Amanda. Ili kutelekeza mpango wake, The Flare anafanya kazi kwa siri za kumchunguza chawa mwenye uwezo wa kunyonya damu. Baada ya wiki kadhaa za majaribio, anafanikiwa kupata serum inayompa nguvu kubwa na uwezo wa kuruka. Kama vile Antiboy anavyopata nguvu kwa kula vitu vitamu, basi The Flare na yeye ametengeneza jenetiki za chawa ambazo inabidi anywe damu ili kupata nguvu. Wakati huo huo, Antiboy anajifunza kwamba sisimizi aliyemng'ata alikuwa amefanyiwa mabadiliko ya kijenetiki na The Flare ili kuunda serum ya uponyaji kwa ajili ya mama yake. The Flare anaanza kumchezea Pele michezo ya kiakili na anamwambia kwamba wala Amanda hampendi bali anampenda Antiboy. Pia anamwambia kwamba William anajifanya ni rafiki yake kwa sababu ya nguvu zake za kisuperhero. Maneno ya The Flare yanamfikia Pele moja kwa moja na kumvunja moyo. Anajiuliza kwa nini hawajawahi kumtambua kama Pele mwenyewe bali wameweza kumtambua kama Antiboy, na anagundua kwamba watu wanamuhitaji tu kama Antiboy bali hawampendi kwa vile alivyo kama Pele. Wakati Pele akihisi kuvunjika moyo, William kwa namna fulani hivi anasikiliza mazungumzo kati ya The Flare na Pele. Mara moja anapiga simu kwa polisi. Hata hivyo, The Flare anatumia uwezo wake wa kuruka na kutoroka kabla polisi ya kumfikia, akiwaacha Pele na Amanda wakiwa wamefungwa kwenye masanduku ya kioo. Kwa upande mwingine, Pele anahisi kushindwa kabisa na kuamua kuacha kuwa Antiboy, akiamini kwamba hawezi kumwokoa Amanda. Hata hivyo, William anamshawishi kwamba haipaswi kukata tamaa, kwani The Flare bado yupo na anaweza kuleta madhara zaidi. Pele anakataa kusikiliza ushauri wa rafiki yake na kumpa William barakoa yake akisema kwa dhihaka, ikiwa unajali sana basi nenda kaiokoe dunia wewe. Siku inayofuata, kama William alivyotabiri, The Flare anashambulia shule. William akijua kwamba hakuna mtu mwingine wa kukabiliana naye, anamfuata Pele na kumshawishi kwenda kukabiliana na The Flare, lakini Pele anakataa. Anasema kwamba nyie mmenipenda kwa sababu nikiwa Antiboy, hakuna aliyewahi kunipenda nikiwa Pele kama Pele. Anamalizia kwa kusema kwamba kazi hiyo ni kazi ya polisi na wala sio kazi ya Antiboy wala sio kazi ya Pele. Bila chaguo lingine, William mwenyewe anaamua kuvaa ujasiri na ile barakoa ya Antiboy, anaenda kukabiliana na The Flare akiwa na dawa ya kuua wadudu, lakini kwa sababu hana nguvu za kisuperhero, The Flare anamshinda kwa urahisi na kumteka nyara. Pele akitambua kwamba rafiki yake ni kweli anapenda kuiokoa dunia kwa namna yeyote ile, na alifanya hivyo akiwa hana hata nguvu zozote. Anaona huyu ndio rafiki wa kweli na kwa sasa yupo hatarini na anahitaji msaada wake. Anapata nguvu za kuishinda hofu yake haraka, anavaa nakala ya mavazi za Antiboy na kwenda kupanda baskeli kwa kasi kuelekea eneo la tukio ili kumwokoa William. Je, huyu Pele ataweza kuwa shujaa wa kweli na kumwokoa rafiki yake pamoja na hiyo shule? Ngoja tuone bwana. Antiboy anamfuatilia The Flare hadi msituni na kumkuta William akiwa amefungwa kwenye shina la mti. Kwa haraka anafanikiwa kumkomboa rafiki yake, lakini ghafla The Flare anaonekana. Watoto hawa wawili wanakimbia kwa kasi kuokoa maisha yao huku wakipanga mpango wa kumshinda huyu mhalifu ambaye ni hatari sana. Pele akiwa na akili nyingi anamlaghai The Flare kwa kuvua mavazi yake ya Antiboy na kuyaacha chini. Wakati The Flare akiwa ameshughulika na mavazi hayo akizani ni Antiboy, William anajipenyeza kimya kimya nyuma ya The Flare na kufungua bomba la chombo ambacho kilikuwa kinamuingizia damu. Kumbuka damu hii ndio inamfanya anakuwa na nguvu, maana huyu amechukua jenetiki za chawa. Hapa naongelea chawa kama chawa ambaye ni mdudu, sio chawa hawa binadamu. Chawa kumbuka anaishi kwa kunywa damu, kwa hiyo akiikosa damu anakuwa hana nguvu. Pele anapata nguvu na ujasiri mkubwa baada ya kuona rafiki yake anamsaidia. Bila woga anakabiliana na The Flare na kwa ujasiri mkubwa pambano linakuwa la kusisimua, lakini hatimaye Pele anamshinda The Flare. Polisi wanafika muda si mrefu baadaye na kumkamata The Flare ambaye sasa amefichuliwa kuwa ni Dr. Malkra, tafiti aliyekuwa akitaka kulipiza kisasi dhidi ya kampuni yake ya zamani, akiamini kwamba kampuni hiyo ilikuwa imemnyima fedha za kuendeleza utafiti wa kumsaidia mama yake, na alishindwa kuamini kuwa kampuni haikuwa na pesa ya kufanya utafiti huo. Baadaye Pele anapanda kwenda chumbani kwa Amanda akiwa Kama Antiboy, na Amanda anamshukuru kwa kumwokoa. Katika hali ya furaha, Amanda anajaribu kumbusu, lakini Pele anashtuka na kurudi nyuma huku akimuulizia Aida ambaye ni dada yake Amanda. Amanda akiwa amechanganyikiwa na kushangazwa na kitendo hicho, anamuita Aida na kisha wanaondoka wote. Aida anapofika anamwambia Pele kwamba anajua kwamba Antiboy ni Pele na anaahidi kulinda siri hiyo. Filamu inahitimishwa kwa Pele na Willem wakijadili juu ya kubuni mavazi mapya na hata kutafakari kuhusu uwezekano wa kuwepo na shujaa mwingine wa superhero. Hii ilikuwa ni hadithi ya kusisimua ya Antiboy. Ikiwa umeipenda hakikisha una subscribe kwa maudhui kama haya, na pia usisahau kubonyeza kitufe cha like ili kutuunga mkono, na tuambie kwenye comment ni filamu gani ungependa tuifanyie recap. Na watakia siku njema na tukutane kwenye video nyingine.